Aha, mambo ni moto kweli kweli bwana. Wahenga wanakuambia kwamba rafiki yako ni mtu wa karibu yako, na pia vile vile rafiki yako anaweza akakutakia mambo mazuri ama akakutakia mambo mabaya. Bwana, kuna habari nzito kweli kweli imetufikia hapa studio, na hii ni habari ambayo itaenda kumhusisha Rayvanny na pia vile vile itaenda kumhusisha Harmonize. Basi hakikisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani ambalo Harmonize amelifanya juu ya Rayvanny, na pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya uwe karibu na channel yetu na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa El Chapo. We go to the update. As we know, Harmonize ashakuwaga kwenye hiyo lebo ya WCB ama lebo ile ya Wasafi Classic Baby ambayo ipo chini ya Diamond Platnumz. Sasa tunaona wazi kwamba Harmonize alishakuwaga, ashafanyaga kazi pamoja na Rayvanny, ashafanyaga kazi na Rich Mavoko, ashafanyaga kazi na wale wote ambao wapo chini kwenye hiyo lebo ya WCB. Na tunaona wazi kwamba Rayvanny kwa sasa hivi amefungua lebo yake mpya basi kabisa ambayo inafahamika la Next Level Music, lakini hii lebo ipo chini ya WCB ama ipo chini ya uangalizi wa Diamondplatnumz, lakini ukizingatia kwamba hii ni lebo ambayo ni ya Rayvanny lakini ipo chini ya usimamizi wa WCB. Na pia vile nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Rayvanny mpaka dakika hii yupo chini ya hiyo lebo ya WCB, ingawa na yeye ana lebo yake ya Next Level Music. Hivyo tunaona wazi kwamba lebo ya WCB ni lebo kubwa kweli kweli na ni lebo mama kwa wanamuziki wengi wa hapa Bongo kama kina Rayvanny, kama kina Mbosso, kama kina Harmonize, wote ambao unawafahamu wewe basi wametokea kwenye hii lebo ya WCB. Sasa kitu ambacho amekifanya bwana kuona kwamba Harmonize alikuwa kwenye hiyo lebo ya WCB na pia vile vile alitoa sababu zake za yeye kuhama kwenye hiyo lebo ya WCB. Kwa watu wengi wanasema kwamba Harmonize alihama katika lebo hiyo ya WCB kutokana na ugomvi kati yake yeye pamoja na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Ila wengine wanasema kwamba kutokana na kwamba Diamond Platnumz alikuwa akimdhalimisha ama akimtaka Harmonize aweze kuingia katika chama cha Kifrimason ama kile chama cha kishetani. Basi sababu zipo nyingi sana ambazo watu huwa wanaziongelea mbalimbali kuhusu swala hili la Harmonize kumove on ama kutoka kwenye hiyo lebo ya Wasafi Classic na kuhamia katika lebo yake ya Konde Gang Music Worldwide. Na pia vile vile nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize kwa sasa hivi ana lebo yake ambayo ni Konde Gang Music Worldwide ambayo yeye ndiye bosi mkubwa na mkurugenzi wa hiyo kampuni. Na pia vile vile tunaona wazi kwamba amesajili watu wengi au amesaini watu wengi kama kina Hibla, wakina Country Boy, wakina Angela, wakina Killy na wengine kibao ambao wanazidi kuja katika hiyo lebo ya Konde Gang Music Worldwide. Na pia vile vile nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, hiyo Konde Boy ama Konde Gang HQ iko pale Mbezi Beach, upepo unapovuma kule beach kabisa, kwa ushuani kule ndo ipo hiyo lebo ya Konde Gang Music Worldwide, ndo makao makuu yake hapo maeneo yale. Sasa tunaona wazi kwamba Harmonize bwana amekuja na kutoa usia mzuri kwa vijana ambao wapo katika lebo hiyo ya WCB. Lakini usia huu umeenda moja kwa moja kwa Rayvanny ikiwa kama ndio kaka alibaki pale akiwaangalia wale vijana wengine ama akiwaangalia ndugu zake wengine wakina Mbosso, wakina Lavalava na wengine wakina Zuchu. Yeye ndio kama kaka mkubwa pale akiwa anaangalia watu wote hao baada ya Diamond Platnumz. Hivyo basi leo hii Harmonize ametoa malalamiko na ametoa ujumbe mzito kweli kweli ukimlenga na ukimtaka Rayvanny aweze kuhama mara moja na aweze kujitegemea yeye kama yeye. Hivyo basi tunafahamu kwamba Rayvanny kwa sasa hivi ana lebo yake mpya ya Next Level Music, hivyo lakini hiyo ipo chini ya lebo mama ama ipo chini ya lebo ya Diamond Platnumz ambaye ni WCB. Hivyo basi leo hii Harmonize ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba anaomba na ni ombi kwa Rayvanny kwamba pindi unapokuwa mkubwa basi hakikisha naye unajionyesha kama wewe kweli ni mkubwa. Hivyo basi hii ikimaanisha kwamba Rayvanny amekuwa mkubwa na mpaka ameweza kutengeneza lebo yake ya Next Level Music, basi ni vizuri zaidi akiweza kuhama kutoka upande ule wa WCB na kwenda kwenye lebo yake kabisa kabisa. Yaani yeye ajitegemee yeye kama yeye na asitegemee upande ule wa WCB. Hayo ni maneno ambayo Harmonize ameweza kumtumia ama ameweza kutuma upande ule wa Rayvanny na upande ule wa Next Level Music. Hivyo basi anatoa ushauri kwamba Harmonize Rayvanny aweze kumove on na aweze kuachana na hiyo lebo ya WCB kwa sababu yeye tayari ashakuwa mkubwa, basi awachie vijana wengine wapate fursa hiyo ya kuingia katika hiyo lebo ya WCB.
Hayo ni maneno ambayo ameweza kuyaongea leo hii Harmonize akimtaka Rayvanny aweze kuhama katika hiyo lebo ya WCB. Hivyo basi ukiwa kama mdau hakikisha unatoa comment yako swala hili. Wewe kwa upande wako unaonaje, ni sahihi kwa Harmonize alivyomshauri Rayvanny aweze kuhama kutoka lebo ya WCB na kujitegemea yeye kama yeye, ama wewe kwa upande wako unaonaje? Pia vile vile hakikisha like, una share na usisahau za nyekundu hapo ndipo subscribe. Hiyo itafanya uwe karibu na channel yetu na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa El Chapo. I'm out. Peace. Bye bye.